Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru, ninaomba niweze kujibu kidogo baadhi ya hoja zilizotolewa na waheshimiwa wabunge. Nikianza na Mheshimiwa Catherine Magige, yeye aliongelea swala la uzalendo. Ni kweli Mheshimiwa Naibu Spika, duniani kote uzalendo kwanza. Nashukuru na ameunga mkono kamati, lakini ninaomba niende kwenye hoja za Mheshimiwa Mbowe ambao alianza kwa kusema kwamba azimio lilikuwa limefanyiwa maamuzi kabla. Hii si kweli, kwa sababu Mheshimiwa Mbowe kwanza ni mjumbe katika kamati ya uongozi, na wakati tunajadili ratiba ya kwanza na alikuwepo, na hata hii ya pili, pamoja na kwamba hii ya pili alichelewa, amekuta ndio kwanza imeisha, lakini alifika. Ni kwamba hoja hiyo ililetwa kwenye kamati yetu, na kamati ile wamo pia wa vyama vya upinzani. La kwamba anapoongelea composition, anapoongelea uwiano wa wale wajumbe wanaingia kwenye kamati ya maadili, huu uwiano umewekwa kwa taratibu na kanuni za kibunge. Lakini pia tusije tukawa tunajisahau, Chama cha Mapinduzi ndio chenye wabunge wengi. Mheshimiwa Naibu Spika, tusipoangalia hoja zingine zinazotolewa kwa mtu wa kawaida anayesikiliza anaweza kadhani kwamba hizi kamati zinapangwa tu. Hizi kamati zinapangwa kwa uwiano wa wabunge. Kwa hiyo si rahisi, labda, na sioni kama mnaelekea huko, labda kama mnaweza na nyinyi mkawa na wabunge wengi kama Chama cha Mapinduzi, pengine uwiano huo utakuwa sawa, lakini kwa hapa ilipo ndio kanuni zetu. Lakini Mheshimiwa Mbowe anaposema kamati ile inakuwa haitendi haki, sio kweli. Mheshimiwa Mbowe alikizalilisha kiti pamoja na bunge, na aliitwa kwenye kamati ya maadili na madaraka ya bunge. Baada ya kumsikiliza hoja zake na kuomba msamaha, tulimsamehe. Sasa leo Mheshimiwa Mbowe kama anamtetea Profesa Assadi ambaye hakuomba hata msamaha, na pamoja na kwamba aliambiwa maana ya udhaifu, neno dhaifu kwa mtu wa kawaida anavyoweza kulichukulia, bado hakuomba msamaha, anamtetea. Hii haijakaa sawa sawa. Lakini la Mheshimiwa Hassani anasema no one is perfect. Ni kweli, hata Profesa Assadi sio perfect katika kila jambo. Nashukuru katika hili umetuunga mkono. Sisi tuliliona hilo, lakini unapokuwa ni kiongozi ambaye umeaminiwa na taifa, hata hayo mataifa tunayoyasema ambayo tunayatolea mfano mataifa makubwa yamekuwa hayakubali mtu kutoa taarifa za nchi yake nje ya nchi. Mfano ni wa Marekani. Wanamtafuta mtu mmoja kama sikosei anaitwa Snowden. Wanamtafuta na bado hajalopoka chochote, lakini wana wasiwasi kwamba kuna taarifa mbalimbali za nchi anazijua, wanamtafuta wamkamate mahali wakati wowote. Lakini lingine, uhuru aliozungumzia Mheshimiwa Mbowe, ni kweli anapozungumza kwamba ibara ya 18 ya katiba imetoa huo uhuru anaozungumza yeye, mimi nilidhani angeenda pia akasoma pia na mipaka ya uhuru huo, kwa sababu waheshimiwa wabunge, hakuna uhuru wowote ambao ni timilifu. Uhuru wowote unaopewa not absolute, sio timilifu. Kuna mipaka imewekwa kwenye katiba hiyo hiyo ibara ya 30, kila uhuru una mipaka yake. Sasa mtu akivuka mipaka hiyo, ndo mambo kama haya ya Profesa Assadi yanatokea.
Lakini pia Mheshimiwa Vuma amezungumzia swala la tena, amemkoti Mwalimu baba wa taifa kwamba amewahi kusema uhuru bila nidhamu. Mwalimu Nyerere alisema huo unakuwa kama ni wazimu. Kwa hiyo waheshimiwa wajumbe, kila jambo na hasa jambo ambalo linahusiana na uhuru wa chombo kingine kuna mipaka yake. Bunge, mahakama, lakini pia na executives. Na hizi kanuni tumejiwekea wenyewe. Anayezivunja ndio ataletwa kwenye kamati ya maadili, na si kila mmoja analetwa kamati ya maadili anapewa adhabu. Kwa hiyo maneno ya Mheshimiwa Mbowe si ya kweli. Lakini lingine, Mheshimiwa tunayemwongelea hapa Profesa Assad alikuwa na nafasi ya kuja alikuwa na nafasi ya kuzungumza yale ambayo alizungumza nje, alikuwa na nafasi ya kuja kuyazungumza hapa kwa sababu anahudhuria vikao vya kamati zetu mbili. Anayo sehemu ya kuyasemea hayo, lakini sio alikosemea, anayo nafasi ya kuyasemea. Kwa hiyo uhuru wake aliutumia vibaya. Lakini pia Mheshimiwa Mbowe alisema kikao cha ambacho kimekaa kamati ya maadili ni kama kikao cha Chama cha Mapinduzi. Hii si kweli, kwa sababu kama nilivyosema mwanzo, wamo pia wajumbe wa kamati ambao wanatoka vyama vya upinzani. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya maelezo yangu, naomba sasa bunge likubali taarifa pamoja na azimio. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha, naomba kutoa hoja.
Waheshimiwa wabunge, hoja imeungwa mkono. Sasa kwa utaratibu wetu nitawahoji waheshimiwa wabunge wanaoafiki hoja hii ya mwenyekiti wa kamati ya haki, maadili na madaraka ya Bunge kwenye azimio hili ambalo sote tumekwisha kusomewa, waseme ndio.
Ndio.
Wasioafiki waseme sio.
Sio.
Walioafiki wameshinda. Waheshimiwa wabunge, kwa mujibu wa taratibu zetu, maana yake bunge hili kwenye hoja hii ambayo kamati imetuletea kuhusu Profesa Musa Assad, bunge limekwisha azimia kuwa haliko tayari kufanya kazi na Profesa Musa Assad ambaye ni mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, na pia bunge haliko tayari kushirikiana naye kwa sababu ya kutokana na majukumu yake ya udhibiti na ukaguzi wa hesabu za serikali hutakiwa kufanya kazi zake na bunge ambalo tayari ameonesha kulidharau na kulidhalilisha. Kwa hiyo hilo ndio azimio la bunge.